Leo nitakufundisha sababu 7 zinazowachelewesha watu wengi kutajirika. Nafahamu kila mmoja anapenda kuwa tajiri, angalau aweze kujihudumia na kuihudumia familia yake vizuri. Lakini watu wengi wanashindwa kufikia malengo hayo kwa sababu ya sababu hizi kuu 7, na leo nitaziweka wazi ili uweze kuziepuka na uweze kufikia malengo yako mapema zaidi bila kuchelewa.
Oh yes, and glory to God. Leo nitaendelea na somo maalum kabisa la sababu 7 zilizowachelewesha watu wengi kutajirika. Nilizungumza sehemu ya kwanza, nilizungumza sababu za kiuchumi. Leo nitazungumza sababu za kijamii, sababu ambazo zinawachelewesha au ziliwachelewesha watu wengi kutajirika, hasa kwenye bara la Afrika. Watu wengi wamekuwa wakivutiwa na masomo yanayopandikiza maarifa juu ya elimu ya utajiri, kwa sababu watu wengi ikiwemo na mimi napenda kuwa bilionea mkubwa, napenda kuwa tajiri mkubwa siku moja. Lakini utajiri ni uwanja wa sheria na kanuni. Mtu yoyote anayevunja kanuni lazima ataanza kuweka visingizio. Sasa kuna sababu ambazo ziliwachelewesha watu wengi kutajirika. Sababu hizo zichukulie kwenye positive way ili wewe zisikucheleweshe kutajirika. Kuna raha ukitajirika ukiwa na umri mdogo. Tunaanza sababu za kijamii. Sababu ya kwanza iliyowachelewesha watu wengi kutajirika ni kulazimisha kuwa mkombozi wa familia angali bado uchumi wako haujasimama. Watu wengi ambao wameanguka kiuchumi ni wale ambao kipindi tu wanaanza kuinuka wakaanza kujibebesha mizigo ya kujifanya ni wakombozi wa familia. Ndugu yangu, huwezi ukamridhisha kila mtu. Utakuta mtu amefungua tu duka la kuuza mchele, sukari, lakini anajifanya anataka asomeshe watoto wa baba mdogo, watoto wa mjomba, kwa kutegemea duka moja tu. Anataka ndugu wote awasaidie, atoe michango yote kila sehemu. My friend, hautoweza kubadilisha umaskini wa ukoo mzima kwa duka lako moja. Yesu kipindi ambapo ameweza kuhudhuria kwenye tafrija moja, aliweza kuoshwa miguu kwa nywele zenye manukato mazuri, hadi wanafunzi wa Yesu wakaanza kulalamika, wakasema, kwa nini mnatumia gharama nyingi kununua manukato hivi na hivi, hizo pesa si mngetumia kuwalisha watoto yatima na wajane? Yesu akawaambia, maskini hawa mko nao kila siku, ila huyu amechagua fungu jema kwa sababu hatokuwa na mimi kila siku. My friend, ukianza kufanikiwa huwezi kusaidia ukoo mzima kipindi unaanza. Unaweza kusaidia ukoo mzima kipindi umesha inuka. Watu wengi ambao wamedrop leo ni walilazimisha kusaidia ukoo mzima kipindi wanaanza. Sababu ya pili ni mazoea na majirani na watu wa karibu kwenye mfumo wa biashara. Watu wengi ambao wameanguka kiuchumi, wamejikuta wana drop economically na wanapotea kwenye ramani, ni waliendekeza urafiki kwenye masuala ya biashara. Utakuta mtu kafungua duka tu la kawaida, lakini marafiki zake wanakuja kukopa, hawalipi kwa wakati. Wanakuja kukopa, kuna muda hawalipi, kuna muda wanamuibia, wamuogopi. Tunaitaka sisi undugu lawama. Mtu anakuja anakopa vocha, anatumia, lipi hivi na hivi, na unamchekea. Vitu vya hivyo huwa vinawachelewesha wengi kutajirika, kwa sababu mtu anakuja kushangaa ana miaka 48 ndo anaanza kununua kiwanja. Utajenga nyumba na miaka mingapi sasa? Sababu ya tatu iliyowachelewesha watu wengi kutajirika, sababu ya kijamii, ni ukosefu wa connection. Tunasema hata kama una elimu, hata kama ni mcheshi, hata kama una sifa zote za kupata kazi, za kupata frame, za kupata biashara, wewe unajuana na nani na wakati gani inamata sana. Watu wengi waliokosa connection walichelewa kutajirika. Connection ni moja kati ya kitu muhimu sana kwenye safari ya mafanikio. Yaani wewe umfate nani, umweleze nani na kwa wakati gani. Hiyo elimu Ama huo mfumo wa connection ukiuzingatia utakusaidia sana. Ndio maana watoto wengi wa matajiri wanafanikiwa mapema, kwa sababu wazazi wao wanawaandalia connection nzuri. Tafuta connection, na connection unaweza kuipata kwa njia ya mahusiano mazuri na watu. Ukikutana na mtu kwa mara ya kwanza, usimdharau, ongea kwa heshima, usijidhalilishe, jiheshimishe, atakuwa lazima. Vaa vizuri, nukia, ndo connection zinaanzaga humo humo. Connection ya kitu chochote kile.